Ngoja, sigara za bajeti hizi sajua.
Sawa, ndio
Poa, vipi hapo?
Mapepe.
Hivi mjomba.
Ah, msira mkwemba. Ai, hizo saluti.
Vipi?
Ah, wewe umekuja mwanangu. Mzee anatamia ushu hapa kwenye Shika kwanza, toa kitu hapo kwenye tuvute.
Wapi kwanza?
Mzee anaturushia hapa. Tangu asubuhi anatuchola, sisi hatujapata vitu wenyewe. Kwa mzee, utajikataa hapa maisha.
Niko na mimi na wewe toka mwanzo.
Wapi?
Wapi?
Sipata vitu vyangu.
Kutoka wapi? Kwa mwanzo toka mimi na wewe kutoka wapi?
Acha mapepe basi.
Ilikuwa basi. Ndio wewe wa zamani sasa.
Shika, tembea. Tembea sasa.
Ndio sasa hivi wa zamani.
Tembea nayo.
Mzee bwana bonga bonga sana wewe.
Alisha kelele, sio sigara. Tembea, shika, tembea basi vuta.
Kwani vipi wewe?
Anzisha hapo kuonyesha masela baridi. Baridi anzisha watoto chap mara kwa muda sajua nyewe. Tupate vitu hapo kwenye mimi tangu ni kiporosi tangu asubuhi yani sijapata.
Mjanja wa zamani Poa.
Baridi, baridi naona mzee. Vinya, wa chap mwanangu sajua mida hii. Natofauti. Tembeza kiberiti kwa mzee sajua. Sikiza kiberiti hapo kwenye.
Wewe mwenyewe au unakataa
Oh, sina makontaa tumechili hapo mzee utatimuka sasa hivi maisha kisela.
Simuki.
Au ushasikia hii kauli ya 2000 jao?
Wa,
Afu ile jao.
Oa, oa msela, oa kibalia. Ai wanangu sana. Vipi mwanangu?
Ah, una
Pale za acha mapepe mzee, nimekuta mimi mtu wewe mzee, acha mapepe Minya.
Ah, nani kaja Nitamzingua.
Vipi mwanangu?
Nitamzingua.
Kama kaa. Ngombe bwana.
Marhaba, nitakuzingua ujue.
Sikia sasa mwanangu, usijua sita tunaye.
Ujue nitakuzingua ujue.
Onja kwanza mwanangu, kitu chenyewe cha Arusha.
Hawezi huyo wewe mtoto mdogo.
Mzee kwanza hapo mwanangu, sikia
Huyu mboga saba hawezi mambo hayo.
mwanangu. Oh, huyu mwanangu tangu enzi nasoma shule sijua.
Huyu mboga saba sasa huyu hawezi mambo hayo.
Aya.
Ah, unampa kijiti.
Kawaida wana bleta hiyo.
Bete huwezi wewe.
Lete kwanza.
Ah.
Sio.
Buda pumzi.
Huyu atakuja kwake huyu.
Buda pumzi hiyo.
Unaona eh?
Vuta vipi?
Chenyewe hicho anarusha.
Wewe
Wewe
wewe wewe watakuzingua Usimalize hicho.
Piga, Inasaidia kwa mademu.
Yaani mwana ukipiga hapo mtaa mzima kuna yetu.
Wanakuzingua ujue. Hao wanakuzingua ujue hao.
Haya.
Hiyo shauri yako.
Baridi.
Uone.
Ah, nimekubali mwanangu.
Chenyewe hicho.
Wanangu, haya mambo sio fresh kwa sababu
Oa.
Kwa nini?
unajua unajua sikiliza.
Ngoja.
Haya mambo mimi nilikuwa naona wazee wangu kule kijijini ndio wanavuta. Sasa hapa nyie mjini nyie bwana bado vijana.
Ngoja. Sikia sasa mwanangu kule bush, unajua bush kule yenyewe ya kujiendelea huko kivuta yapo kipita sajua.
Wewe kuna mtu mjanja, yaani kuna mjanja.
Unajua nyumba jeusi ile.
Yaani
Wangu wewe unasumbua kweli yangu kama vipi.
Inabidi uwe macho macho, maana wazee wengi kibao mtaa huu. Kwa juu kuwasha wewe ya.
Hamna bangi imenikolea steam mwanangu. Unajua steam zile.
Nipeni mimi nalipua mara moja na kwa fresh hiyo.
Ah,
Kwa zote. Nipeni mimi nachukua mara moja.
Mzee utaona unapuliza moto.
Mzee, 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 wewe mchawi nini mzee?
Mimi katika uchawi nanunua Mimi niko nyumbani.
Wewe mzee nini mchawi? Hii watu ushia sigara wewe.
Mimi nanunua, mimi niko nyumbani.
Mzee mchawi.
Tatizo maskani naita wazee, ndio maana upepo unakuja.
Tulia mwanangu, hapo tukutolee kitu upate starter hiyo.
Ah, poa.
Unajua hapa ndo hapo umefika mwanangu kwa msela, vipi pate kitu starter uvute hapo maisha kisela.
Hapo. Poa. Poa.
Mzee, mzee, unajichenga mzee.
Ya ukweli yani. Mzee sema mzee.
Jichengi, nipe ni washe.
Ah, washa hii hapa washa.
Washa mzee.
Washa.
Haya mzee, mzee, mzee Onyango, mzee Onyango. Washa tuone sasa mzee Onyango hapo kwenyewe. Angalia hii, angalia mzee.
Mzee anarusha. Sasa mbona
Washa sasa washa. Hii ah mzee.
Mzee huu.
Hii kwenye shedi za kuwasha mzee. Kama pepo.
Wewe hiyo si mamangu wewe.
Mama yako ile.
Ndiye mtu tena siku nyingine hapa.
Ania kiberiti.
Au njiti.
Eh. Afu mzee mchawi, mzee wewe una tunguli ngoja nikusearch kwanza.
Msachi basi uone kama nakuja msachi. Mimi nafungulia.
Kaa chini una tunguli.
Nakaa chini kile pia niwasha hapa kwa chini. Inawaka.
Mzee una tunguli.
Inawaka tunguli. Nije niwashe.
Mzee sasa tumeza kiberiti chetu, mzee una tunguli mzee, sikia sana mwanangu. Mbona mzee mshirikina hapa mtaa kitaa kizima namjua mzee mshirikina. Ah, kuja maskani sio unajua atushasiwa wauni atuchoresha mzee.
Lete kibiriti niwashe sigara uone kama.
Oa, mbona mzee usimpagilie mzee? Unajua si ndo wauni, si ndo wanao, si ndo chama yani. Unajua si ndo oi oi kampani oi oi zile oi. Ndo hapo ukifika.
Hapo mimi niwezi, mimi sio mchawi.
Eh, sajua Sina na kupokea.
Sio mchawi wewe. Mimi sio mchawi.
Watu kupe kitu upate starter.
Lete niwashe hapo uone kama jawa.
Acha mapepe ni mtu madogo, ni mtu madogo kiberiti sasa hivi arudi sikia. Kama angalia janja yule mimi mtuma sasa hivi arudi mzee.
Ah.
Kama angalia janja mtuma kiberiti sasa hivi arudi. Acha mapepe. Mzee mchawi, ngoja
Naona uchawi wangu sasa hivi.
mzee.
Bangi hapo kwenye maisha kisema.
Ah, mimi hapo sitaki. Mimi nilikuwa nakula gozo zamani.
Toa bangi basi tuvute mzee.
Linanuka, yani ukienda shamba hivi asubuhi linanuka.
Eh.
Sasa hivi mimi nimekataa sigara.
Utakula bangi sasa hivi.
Nilikuwa nakula zamani hiyo gozo sio bange gozo.
Oh, uta bangi utakoivuti na kupotea kwako utaki, utakoivuti utakuta wawili tu mimi na mwanangu.
Sitaki. Sitaki, sitaki.
Utakoivuti.
Sivuti ndio.
Mzee.
Sivuti.
Hapana bana.
Hakuna bwana unakula.
Hiyo ngoja nielekee nyumbani bwana.
Sawa mwanangu. Wewe nabi sasa Ah, baridi mwanangu, baridi ubabe.
Haina noma.
Arudi tena
Poa
Haya.
maskani hapa kijiwe
Ah.
hapo mzee bana.
hichi ndio kijiwe tulivu hichi.
Oh, yule naye jawe atatomba bushi. Anarusha takwambia bushi sasa nini huku da huku mjini sajua. Huku kuja huku kuna mzee, ukija huku na mkwemba katu msela sasa kumbe vipi?
Lazima uwe mjanja. Hapo kuna mzee kama mimi hapa tunatulia hapa.
Hapo mzee.
Wewe vipi? Mbona mwendo kama hivyo? Eh?
Ah, hata sio.
Uelewi? Uelewi nini? Uelewi nini? Hebu mimi ndo sikuelewi wewe. Wewe uelewi nini? Mimi sikuelewi wewe. Mbona mwendo kutoka kule naona unajikwaa kwa unaenda unayumba, nini shida?
Ah, barabara ina hii njia ina matuta matuta.
Njia ina matuta na kwenda kutoka pale unajikwaa, unatoka pale unatoka na kuona shida ni nini? Hebu niambie ukweli, shida ni nini?
Kuna matuta matuta sioni.
Hauko sawa. Wewe hauko sawa. Upo sawa kweli wewe?
Eh,
Upo sawa sana, unajielewa unachosema? Umetokea wapi?
kutoka mitaa kati hapa.
Mitaa kati wapi? Haya maeneo yote mimi ni mwenyeji eneo hili, eneo langu. Wewe utoke wapi sasa?
Ah, mi hapa sio mwenyeji sana.
Sio mwenyeji sawa, umetoka wapi? Wewe umetoka huku unaelekea huku. Unaelekea wapi? Niambie umetoka. Maana unayumba sana. Mitaa naijua mimi, naijua mitaa hii.
Naelekea nyumbani.
Sawa, utafika tu tutakabu hapa. Si hapa mtaa huu uangalie mchana wala jioni. Mtaa uko tofauti, tunaujua mtaa huu. Sawa eh? Unaelekea wapi sasa hapa?
Naelekea nyumbani.
Naomba nipeleke nyumbani kwenu. Kwa sababu mambo haya makibao nakutana nao mimi kwamba usiku wote wewe unakabwa, mchana unakabwa. Unaelekea wapi sasa? Milongo kibao.
Nyumbani
Mbona unaelekea siga siga, unavuta bangi wewe? Unavuta bangi wewe? Mbona nasikia harufu? Hadi shati lako. Wewe unavuta bangi. Unaelekea wapi unasema?
hapo kwa mzee Udongo.
Sasa nataka unipeleke kwa mzee Odongo, mimi napafahamu. Sawa, yule mzee namfahamu vizuri sana, nipeleke. Kama sio penyewe nitajua. Twende kwa mzee Odongo nipajue. Twende. Unaona mwendo wako? Eh? Unaona? Usema uko sawa kweli wewe?
Kuna matuta hapo.
Matuta. Mimi mbona siruki hivi? Mbona siruki hivi? Tembea sawa sawa. Wewe.
Kwa bloza kuna matuta.
Unamjua mzee Odongo mzuri?
Namjua vizuri ila asimfahamu kwa sababu mimi ni mgeni hapa.
Nyumba ya pili jina yake nani? Sasa wewe utaniambia mgeni sehemu gani? Twende. Hebu tulia, tembea taratibu kwanza kwa hivyo. Ona kuna mabonde hapa. Haya kule kuna mabonde, hapo kuna mabonde.
Bado kuna matuta matuta.
Matuta yako wapi?
Yeah,
Kwani umekunywa pombe, umevuta bangi?
ndio hapa hapa. Nyumba ndo hii.
Ndio hapa. Sasa saizi kiongozi.
Salama, habari zenu?
Safi mzima.
Vipi mzima, vipi?
Bwana, kuna shida kidogo imetokeza. Nimetoka njiani, nilikuwa naelekea magengeni kule. Eneo la sokoni kule juu, soko kuu. Bwana mkutana njiani, njia nzima anayumba yeye. Sielewi mbona anaenda huku anaenda huku. Kidogo anipiga pushi njiani. Nikasema bwana, vipi ndugu yangu? Ananiambia bwana kiongozi, mimi natoka huku hivi na hivi hivi, na simuelewi, maongezi yake ni mengi sana. Kila anayumba. Sio sijui kama kala kitu gani, sijui kala kitu gani, kama anaumwa sijui, kafani sijui. Labda nikuulize wewe.
Idi, una shida gani? Na umetoka wapi?
Mjibu.
Blaza, nilikuwa huko mitaa kati huko, hata sipajui.
Mbona unanuka masigara? Ushaanza kuvuta masigara?
Mjibu. Mjibu.
Ushaanza kuvuta masigara Idi?
Ah, blaza. Ah,
Mjibu. Sasa kiongozi, sikia. Mimi binafsi sija kwa ajili ya ugomvi wala kumaanisha familia. Sawa, kama ndugu yako, mimi nataka nithibitishe tu kama ndugu yako. Kutokana na sehemu nimemkuta na mtaa huko sawa.
Brother.
Watu wanakabwa sana, mchana kweupe. Nikasema huyu kwa jinsi anavyoyumba hivi. Watajua ndo wale wale watamvamia, hata kwa hata kumbaka pengine. Watu wanabaka mpaka wanaume bwana. Sasa mimi ninachokuomba kwa sababu amefika nyumbani kwao.
Asante.
Huyu bwana wewe muingize ndani, Kwanza apate maji akoge. Sawa, mambo mengine yote nitazungumza
Hebu kwanza ingia ndani, ingia ndani.
ndani. Ushafika kwako. Achia mambo ya ajabu ajabu. Masigara nini ama bangi bangi ya nini hayo? Kwa bangi sasa nini bangi?
Brother. Nashukuru sana brother.
Ngozi.
Nashukuru sana.
Nikai na shida. Kwa mimi zako sikufichi. Juzi kati dada mmoja pale alikabwa. Tena kweupe nimeshuhudia mimi mwenyewe naenda zangu shughuli zangu. Sasa mimi kazi zangu za mchana ndio natoka kila usiku hivyo. Lakini nilipomuona huyu anayumba vile, alafu watu wanamvizia nyuma yake kuna watu wanamfuata. Nilipotokea mimi kama vile akaniogopa, ndio hivyo namuona mpaka namleta hapa. Uzuri wanasema kwa mzee Odongo, nikasema sasa nimfikishe.
Alafu uoge. Tutaongea vizuri.
Kwa makini. Hawa vijana wanao makini sana. Sawa, kama ana shughuli mtafutie shughuli ya kufanya.
Asante sana.
Sawa, hata ibada mfanyie, afanye ibada huyu.
Nimekuelewa, nimekuelewa. Sawa sawa. Hamna shida.
Sio maisha hayo. Hali badilika bwana.
Nashukuru, nashukuru sana brother.
Haya bwana, mimi naondoka zangu bwana.
Nashukuru sana kwa wema uliofanya, nashukuru sana.
Haya bwana, kae salama bwana. Amina amina bwana. Haya.
Ewe kaka, samani samani.
Ndio.
Habari yako?
Salama mzima.
Mzima, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Nzuri, unaendeleaje?
Ah, salama, vipi hali?
Safi, kama kufananisha hivi.
Nani mwenzangu?
Mimi naitwa Shamila.
Shamira.
Eh.
Unanifananisha kivipi? Sijakuelewa.
Na mkaka fulani kama ulikuwa unaenda naye kuna nyumba fulani hapo kati hapo. Yule mkaka alikuwa kama ameelewa siku leo au ndio sio ndio ulimshika.
Mimi bwana, yule kijana bwana. Mimi natoka zangu safari zangu.
Eh.
Naona njia nzima kuna mtu anakuja anayumba yumba hivi, mara kadondoka, mara nini kanisa. Nani yule? Mbona njia hii ni hatari, nafahamu mitaa hii haiko sawa.
Eh, mitaa sio salama.
Sasa unafahamu eh?
Najua.
Sasa simfahamu kusema kweli. Lakini nilipomuona nikamsogelea. Nani mwenzangu? Ah, mimi si jina kidogo limenitoka. Lakini pia anatoka kwa mzee Odongo.
Ni kweli. Yaani soka umekosea, haujakosea kakaangu.
Ndio. Ndio.
Yaani yule pale alivyokuja alikuwa yuko smart, ni smart kijana fulani hivi.
Eh. Ndio. Ndio.
Lakini za kila siku za uzidi kwenda nahisi na yale mateso au changamoto ambazo anazienda kupitia mule ndani mule, nahisi ndo yaani yanamharibu kisaikolojia, kwa sababu yule anaishi pale na shemeji yake na kaka yake.
Okay.
Ila sasa shemeji mtu anamtesa, si unajua tena nyinyi watoto wa kiume asubuhi
Yaani shemeji ya mtu, maana pale anakaa kwa nani? Kwa dada yake.
kwa kaka yake.
Kwa kakake.
Ila kaka yake sikaoa, ni mwanamke anamtesa nani sasa?
Ah, anayemtesa ni nani sasa?
Yule kijana.
Ambaye ni shemeji yake.
Ehe.
Si.
Yule mwanaume ambaye kaka yake anaenda kazini asubuhi kurudi jioni, mateso anaipitia yule hayajui. Lakini hata kama akiambiwa, unajua nyinyi watoto wa kiume mkishawekwa hapa hakuna kazi,
Sasa mimi sioni kama kuteswa ndio kusababisha kwa awe katika hali ile. Hivi kweli samani, hivi kweli unapoteswa ndio kila mtu anayeteswa anatakiwa abadilike awe vile.
hawezi jua ndani mule.
Kila anayeteswa alewe afanye eh?
Yule tatizo nini? Yule katoka kijijini, maisha mjini hajazoea, alafu isitoshe hapa hana labda ile marafiki labda wa kumfresh mind. Kwa muda mwingi sasa yaani vijana wenyewe sasa hivi mnajuaje?
See.
Mtu akitoka pale akienda kutumia babangi, sigara, sijui pombe ndo kama mawazo.
Anabadilisha mawazo, anapoteza. Sasa wewe samani, yani wewe ndio umenipa jibu sasa.
Ndo maana yule
Mimi siku nichukia sikufichi, sababu nafahamu nishapambana sana na masuala ya mchana, baada mimi kazi zangu nyingi na usiku hivyo, natoka asubuhi hivyo. Kwa muda mwingine watu wanakabwa, wanafanya vituko mbalimbali. Nikasema hii ni nini? Huyu tena sana kukabwa huyu.
ndo hivyo ndo changamoto anapitia.
Kwa hiyo nilichokiona pale nikifanye, nikamkamata yule kijana ndo nampeleka mpaka pale unapoona sikuona vizuri lakini
Mimi nilikuwa tu kwamba nasema tu nilikuwa na haraka haraka zangu ndo maana
ah, ndio leo katika wale wafanya watatu walikuwa kutoka njia kule chini. Unaona walikuwepo kundi lile.
ehe, mimi nilikuwa ila sasa sema sikutaka ni kwa sababu gani?
Eh.
Yule shemeji mtu ameshakuja kunifuata kwa bwana, mimi yule sijui simpendi, sijui vipi, nilimshauri ishi naye vizuri.
Sawa.
Sasa na hii sasa mateso amezidi.
Sawa. Sasa kwa sababu na sehemu naelekea, ile swala mimi nitajitahidi, sababu uzuri nilifika kwa ndugu yake. Nilimuona. Na pale nishapafahamu vizuri. Na napafahamu toka zamani nyumba ile, toka kabla haijauzwa.
Haina shida.
Mimi pale nitarudi tena. Nitajaribu kufuatilia sababu sisi kama wadogo zetu kama wanapotea, jamii inapotea, tunafanya nafikiri. Asante dadangu. Dadangu mtoto nani?
Ushirikiano. Shamila.
Shamila. Okay.
Toka lini wewe umeshaanza kuvuta mabangi, kunywa pombe na kulala huko mitaani? Toka lini umeshaanza hiyo tabia?
Blaza, mimi nimepita tu pale mtaani.
Sihitaji brother, nisikilize hili. Katika vitu ambavyo utaharibu maisha yako wewe, katika vitu ambavyo wewe utaenda na njia mbovu, ni kuweza kuvuta mabangi.
Kwa maana blaza, ungenisikiliza nimalizie kwamba nataka nikuelezee.
Unanieleza kitu gani wakati umeletwa hapo nimekuona, au unataka kuniambia kitu gani? Maana kila kitu unataka kujitetea wewe.
Unataka kuniambia kitu gani? Kwa sababu unakokotwa na watu wanakuleta hapa nyumbani. Eti mdogo, afu unatoka umekunywa, mbona unanidhalilisha Idi? Wewe ulisema kwamba unachoswa na mke wangu wewe. Unanyanyaswa. Eh? Sasa umeamua kufanya hivyo, si ndio? Mambo haya yafanye ukiwa kwako. Idi, hii ni aibu. Haya, huyu mwanamke aanze kusema kwamba si unaona hata mdogo wake alishaanza kuvuta bangi. Ona la rudi limelewa. Na kunywa mapombe. Unataka kuniambia Idi, kwa hili huna cha kuniambia. Na tena ukome sana kujieleza hivyo. Kwa unataka kujitetea kwamba umekunywa pombe kwa sababu gani? Kwamba brother, nimekunywa pombe, nilikuwa na mawazo. Unakaa unaanza kuvutisha mabangi huko, unaanza kutaka uniambia, unikwambia brother, unaniambia kitu gani? Wewe.
Ungenisikiliza kwanza. Ungenisikiliza kwanza ambacho ninachotaka kukuambia. Kilitokea vipi?
Ilitokea nini? Ah, ilitokea nini?
Blaza, mimi nilikuwa na stress yangu kichwani. Natoka zangu hivi mtaani kuangalia hata kikazi cha kufanya kwa sababu nimeshachoka kukaa nyumbani na nyanyaswa mimi.
Ah, kazi uliopata ni kuvuta bangi.
Ndio maana nataka nikuelezee, nimeenda kutafuta kazi lakini hapa mjini mimi mwenyewe unajua mimi ni mgeni. Nimezunguruka, nimezunguka, nimekosa kazi. Nimerudi napita mtaani hivi, nakutana na wasela, wakaniita wewe mwanangu gonga tano, gonga tano. Mimi sielewi. Tena alikuwepo na mzee mtu mzima pale, mimi nikajua labda ndio wazee kama wa nyumbani kule wanakuita bana tutu, labda kukupa ushauri. Wananiita na nikaa pale, wananiambia mwanangu piga hii, mimi hata sielewi. Sikujua hata kama bangi. Nikapiga, lakini toka hapo nilipotoka hapo sielewi kwanza nilitokaje na sielewi nyumbani nimefikaje.
Nisikilize. Na hisi hapo unaniambia pumba zilizochanganyikana na ugoro. Sasa langu moja ni hili. Idi, kama maisha yamekushinda hapa Dar es Salaam, nenda nyumbani. Na kama maisha yamekushinda hapa nyumbani kwangu, sasa unakuja unaanza kulewa, tafuta mahali ukakae au kapange na kuruhusu mdogo wangu, sawa? Habari za kunipa tu ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, hizo sizitaki.
Sawa baba, naomba unisamehe, sitorudia tena.
Ondoka hapa.
Samehe sana brother, sitorudia.
Aibu. Hii sasa aibu. Sasa huyu mwanamke aanze kusema unaona mdogo wako anavuta bangi, ulikuwa unasema mdogo wako anamnyanyasa. Na huyu mwanamke hili swala ataliongea sana. Najua huyu mwanamke huyu mimi namfahamu.